Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo msikilizaji wa Radio Sauti ya Quran na mtazamaji wa Sana TV TZ. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumekutana tena katika siku nyingine hii ya leo ndani ya wasaa mzuri wa kipindi cha Toba za Waja Wema. Naitwa Jamil Poli, mtayarishaji wa kipindi hiki. Hivyo basi nikusihi sana we ambaye tunaungana pamoja, tuwe na utulivu kwenye kusikiliza kipindi ili ujumbe uweze kufika na faida tuweze kuipata. Na tunakuwa naye studioni shekhe wetu Hassan Said Chizenga ambaye ndio mtoa mada kwenye kipindi cha leo, na walillahi alhamdu tayari amekwisha kuingia ndani ya studio za Radio Sauti ya Quran. Sheikh Hassan, karibu sana. Salamu kwa mdau wetu.
Asante. Chukua nafasi hii kuamkia wapenzi wote wa kipindi hiki cha Toba za Waja Wema, wanaosikiliza na wale ambao wanaotazama, kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya wote ambao wameungana nasi niitikie tu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, habari za harakati?
Habari za harakati nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na Ramadhani, na naomba Mwenyezi Mungu asitufanye tukatoka nje ya Ramadhani kabla hatujapata yale matunda yanayokusudiwa katika Ramadhani.
Naam. Ndio.
Naam.
Haya, na Sheikh Hassan, kama kawaida tunaipata fursa kwa pamoja tukiweza kuwazungumza waja wema waliotangulia na yale ambayo wameyafanya kumkosea Allah, lakini wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna nini Sheikh?
Nianze kwanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu ili nisije nikapitwa na fadhila hizo.
Naam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, leo tutataka tutengeneze kitu fulani katika nafsi zetu ambacho naamini kinaweza kikawa ndio sababu ya kuwafanya watu wengi wasitubu, hasa wale ambao wamepetuka mpaka katika madhambi. Anawezekana mtu kafanya dhambi nyingi sana kubwa, kama yule ambaye tumemtaja katika hadithi kwamba alimwendea Mtume akamwambia, rajulun fajara wa ghadara lam yatruku hajatan wala dajatan illa tatafa biyamini hal lahu min tauba, kwamba mtu ambaye kafanya uovu wote, kafanya mafyongo yote, madhambi yote, kile lilokuwa kubwa yeye kalifanya, hivi waweza kutubu? Wengi tunaona kama shenzi kama hilo haliwezi kutubu, na kwa ajili hiyo baadhi yetu sisi wenyewe tunahisi kwamba kwa dhambi ambazo sasa mimi ninajikatia tamaa. Ukweli ni kwamba mlango wa toba ni mpana sana, hakuna mnene wa kushindwa kuingia katika mlango huo, vyovyote alivyo. Leo hii tutaelezea toba ya mtu ambaye alifanya dhambi. Kwanza labda pengine ili kuivuta vizuri, nikueleze, tunizungumze na wewe katika hali ya kawaida ya kumwangalia mtu ambaye amefanya dhambi kiasi hiki. Huyu bwana tuzungumzie katika zamani zetu hivi, jambazi mwenye kuua watu, kuwanyang'anya mali, na wengi wakishaiba kama hivyo waenda kuzini na zile mali, huku ameua watu. Yanamuua mtu afanchukua hela zile, afu zile hela aenda kuzitumia kwenye zina na kuzinywa pombe mfano, kisha huwa hata pengine hakumbuki risasi anavyojipigia ovyo kaua wangapi. Hivyo aweza kutubu? Sisi tulio katika zama zetu tukimwona mtu kama huyo, nadhani tunamaza na laanatullahi alaihi, Mungu amlani. Na siku akiuawa si twashangilia, tusema Mungu Mungu kumbe upo. Twafurahia mpaka kule kufa kwake mtu kama huyo. Na kweli wako watu wakifa mbingu na ardhi haziwalilii, haliliwi huyo mtu na malaika, wala mbingu na ardhi haziwalilii. Lakini wako ambao watu wakifa mbingu na ardhi, miti na nyota na kila kitu vinalia kwa kufa mtu yule. Sasa swali ni kwamba Mtu kama huyo si twamuonaje? Kabla sijaingia kwenye kisa hiki, tunaona anaweza kutubu huyo? Kusema kweli, asilimia ambazo tunamwekea mtu huyo kutubu ni chache sana. Kapiga tu risasi za vichwa, kafanya hivi, kaua mshenzi ajali, anachukulia mamali, anafuja ovyo. Dhana iliyoko kichwani kwetu ni kwamba mtu huyo hawezi akatubu. Sasa leo tutafundisha kwamba huyo pia aweza kutubu na akakubaliwa na Mungu. Sasa hilo likithibitika, basi nikwambie siuze wewe na dhambi zako ambazo hazifikii huko, ambayo na wewe eti na wewe wakata tamaa kwa dhambi nilizozifanya mimi siwezi kusamehewa, ambayo si sahihi hata kidogo. Ila katika kisa cha leo pia, baada ya kulithibitisha hilo la kwamba Mungu asamehe dhambi zozote hata ziweje, mlango uko wazi. Na nia yetu tukisema hivi tunakusudia upite katika mlango huo. Wewe unanisikiliza, upite katika mlango huo, kwa sababu usipopita kwenye mlango huo umejichagulia wewe mwenyewe adhabu ya moto. Moto ambao ukiingizwa tu ushaungua mwili mzima, lakini ukifa kabla ya kufa unarudishiwa uhai tena. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab. Kila ngozi zao zinapohoromoka na kuisha zote, tuwabadilishia ngozi nyingine na nyama nyingine ili waendelee kuungua. Labithina fiha ahqaba, wataishi katika moto huo milele. Sasa swali ni kwamba ni bora uende ukaungue au ukatubu? Usahihi ni kwamba ubora ni kwenda ukiwa umetubu. Na leo tumekuthibitishia kwamba, au tutakuthibitishia kwamba mtu hata kama kapotea vipi, yaweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu akamkubali hata hilo jambazi lilopituka mipaka. Leo hatutataja kisa hiki, lakini kuna kisa ambacho siku tutakuja tukitaje cha mtu aliyeua watu 100 halafu akakubaliwa toba yake. Sasa wewe unachelewa nini kuweza kuingia katika toba? Lakini la pili ambalo tutasema, la kwanza ni kwamba toba yakubaliwa hata adhabu ikiwa, hata madhambi yakiwaje. Lakini la pili ni kwamba usahihi wa toba, kama ulikuwa wewe ni jogoo la kwenye maasi, umepituka mpaka kwenye maasi, mpaka wavuma kuliko chochote, usahihi wa toba ni wewe ukirudi katika kutubu, basi ulipize kisasi, uwe shujaa, jogoo linalowika katika uchaji, ndio utakuwa umeitendea haki yale mabaya uliyoyatenda.
Naam.
Lakini ukatubu huku ulikuwa ni jogoo unawika, afu ukatubu kwa maana umeacha, afu ukawa kama watu wa kawaida tu, labda Muislamu wa kawaida tu, upo upo, wewe unakuwa bado hujatendea haki. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ila alladhina tabu wa amilu salihati, ila wale waliotubu wakatenda mema. Yani ni lazima katika kutubu kwako uyalipize yale maovu. Kama kule uliweka tani 100, huku nako uweke tani 200 uvuke kule. Si ile habari mwangu sasa naona kuna watu ambao wanatubu, lakini wakishatubu maskini hawalijui hili kwamba wanatakiwa walipize milima ya kule, huku nako walipize. Unakuta kwamba wanaishia na vichuguu vidogo vidogo, upande wa pili maskini wanakuwa hawajatendea haki.
Ndio.
Haya tutapata kwa nani? Tutapata katika kisa cha mtu aitwaye Al-Fudhail ibn al-Iyadh. Al-Fudhail ibn al-Iyadh ambaye yeye ni mtu ambaye ameishi katika karne hii ya kwanza, karne ya pili ndio ameishi.
Ndio.
Kwa hiyo yawezekana kawaona maswahaba ambao waliopewa umri mrefu, anaweza kuwa ni katika matabiin. Al-Fudhail ibn al-Iyadh ambaye amekufa mwaka 187 Hijri. Haya, Fudhail alikuwaje? Fudhail ibn al-Iyadh wasifiwa kuwa hakuna jambazi aliyekubuhu kama Fudhail. Yaani katika kuvuma kwake ilikuwa yasemekana kwamba hata mtoto, yani amevuma njambazi nchi nzima ya Kiislamu, zama za Abdul Malik ibn Marwan ndio ambaye alikuwa anaishi.
Nchi nzima yajua kwamba kuna mtu aitwa Fudhaili, mpaka mtoto akikataa kunywa uji aambia wewe tutakuitia Fudhaili, basi mtoto anywa ule uji. Hamjui Fudhaili ni nani, lakini kavuma kwa jinsi alivyokuwa wa ajabu. Na yasema kana al-Fudhaili yaqta'u tariqa wahda, alikuwa ni jambazi ambaye hahitaji kikosi, ye mwenye peke yake atosha, ye mmoja tu atosha, hata muwe 50, nitaacha mali zenu, nitakula panga, atabeba vyote vile, afu atakwenda kutumia anavyojua yeye. Hebu niambie, jitu kama hilo ulitegemea lichomoke hilo? Kana al-Fudhailu yaqta'u tariqa wahda, alikuwa Fudhailu bin Iyadhi yu akifanya ujambazi yeye peke yake, ambayo ndio maneno yaitwayo siku hizi jeshi la mtu mmoja. Sasa jeshi la mtu mmoja katika maasi kama la tubu, latakiwa liwe jeshi la mtu mmoja katika uchaji. Kwa hiyo ukitubu halafu kaishia hapa hapa chini chini, basi hujaitendea haki toba yako. Unatakiwa uvume katika uchaji, uwe jogoo lenye kuiga katika uchaji kama vile ulivyokuwa ni jogoo lenye kuwika katika madhambi. Fakharaja dhata laila. Haya, alitubu vipi? Kwanza kabla sijafikia namna alivyotubu, ni kwamba kiongozi wa Uislamu katika zama hizo, ambaye kiongozi yote wa Waislamu amepewa jukumu la kuulinda umma wake, akasikia kwamba yani kavuma mpaka rais wa Waislamu zama hizo, yani kiongozi wa Waislamu yani kama wa zama hizo ambaye asemekana kwa Abdul Malik ibn Marwan, yeye akapewa, akatoa jukumu, huyu jambazi asumbua Waislamu nani huyu? Tutamkomesha. Vikatengenezwa vikosi maalum vya kumwinda Fudhaili akamatwe. Vikosi vyote vikachemka, hakuna yani vikosi maalum vya kumwinda mtu
Moja.
vikafeli. Hivi nizungumzavyo maneno haya, yawezekana nikizungumza hivi yatamkuta mtu ambaye naye pia ni jambazi kama hivyo. Basi ukisikia kisa hiki ujue kwamba umeletewa zawadi na wewe uwe Fudhaili wa zama hizi, utubu kama huyu. Kama tukiyazungumza haya yasikiwa na mtu ambaye yani katika wanaume wako ambao kazi zao wao ni kuharibu nyumba za watu tu. Mwanamke yoyote atakijifanya ajitahafadhi namna gani, basi afanya mbinu mpaka atembee naye. Kama unapata habari hii na ushakata tamaa kwamba utasamehewa na Mungu, hiki ni kisa cha kutoa mwanzo. Sikilize huyu, alafu na wewe useme kama huyu kapita, kwa nini nisipite? Kama ni mwanamke ambao kazi yako ilikuwa ni dhambi tu mpaka umepetukiwa mpaka katika dhambi hizo, sema kwa nini siwe kama Fudhaili? Basi Fudhaili huyu akawa watoto hata wakikataa kuoga wanaambiwa Fudhaili tumuite. Unakuta kwamba wanakaa sawa watu ambao hata taifa lilikuwa kama hivyo, lakini Mungu mkono wake ulikuja ukamkamata yule mtu. Mungu mwenyewe alipoona watu washindwa kumkamata, Mungu akamkamata mwenyewe. Semepokewa kwamba siku moja alitoka, na katika hadithi nyingine kuna visa kama viwili ambavyo vasema siku hiyo hiyo aliyotubu yeye, ruya min tariqin ukhra, imepokea katika njia nyingine, annahu, kwamba huyu bwana alitoka kwenda kufanya zina. Alitoka ni yake aenda akafanya zina kwa kijakazi fulani. Alipotoka yakisha mambo yake huko, ameona sasa hapa lazima nistarehe. Kwa hiyo kenda, sijui akienda kwa nia ya kumbaka sijui nini, Mungu ndiye ajuae. Lakini akaenda kwenye nyumba akapanda ukuta, na tabia mtu akipanda ukuta, akishafika kwenye ukuta hasimami wima, analala kwenye ule ukuta ili kwanza angalie kule ndani anakokwenda kukoje, akiangalia mazingira ya kule. Kwa hiyo alipopanda kwenye ukuta akawa amesimama sawa pale, kwa maana kama labda kajilaza au katokeza kichwa, akifikiria na kuangalia kule endako kukoje. Aliposubiria kusikia, akasikia sauti, akaona ngoja niisikilize sauti hii ni ya nani. Kuisikiliza hii sauti akakuta ni ya mtu ameamka usiku anaswali. Alipokuwa anaswali akawa anasoma aya, akafika kwenye aya isemayo alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim fatala alaihimul amadu fakasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, ambayo ni aya iko katika Surat Al-Hadidi aya ya 6. Tafsiri yake ni yeye ni mtu anajua Kiarabu, kwa hiyo moja kwa moja ilimfikia. Alam yaani lilladhina amanu, hivi haujafika wakati kwa wale walioamini. Unajua ujambazi, njambazi ya Kiislamu hivyo, hajiamini kwamba amemwamini Mungu. Tena waweza kumkuta kutoa Uislamu wapigwa vita au watukanwa, haweza kupambana. Sasa yeye yuko katika hali kama hiyo, lakini akili yake imechotwa na madhambi aliyokuwa nayo. Alipofika pale anatulia, sikilize kuna nini, anasikia hivyo, haujafika wakati kwa wale walioamini mioyo yao kuingia woga, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, haujafika wakati mpaka sasa kwa wale walioamini mioyo yao kuingia woga pale Mungu anapotajwa, akashtuka. Wama nazala min alhaqi, na kufuata yale yaliyoshushwa katika Qur'ani miongoni mwa maneno ya haki. Naambiwa mimi. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim, na kwa kumwogopa Mungu na kufata hayo maneno haki, wakawa wameamua wasiwe kama wale waliopewa kitabu kabla yao, Mayahudi na Manaswara, ambao wamepewa kitabu fatala alaihimul amadu, wakakizoea mno kile kitabu, ikaonekana kama maneno ya kawaida kama gazeti. Fakasat qulubuhum, mioyo yao ikawa migumu. Wa kathirun minhum fasikun, na wengi wao ni watenda machafu. Ile aya ikamshika yeye pale pale, akatambua umefika wakati, umefika. Machozi yakaanza kumtoka. Baada ya kudondokea ndani kumfuata yule binti, akadondokea kule kule alikotoka, huku machozi yanamtoka. Umefika Mungu, Mungu umefika, nakubali umefika. Akaanza kulia, machozi akaanza kutoka, akenda badala ya kurudi nyumbani kwake akaona hapamfai, akenda mpaka kwenye gofu moja hivi, akaingia mule, analia, anasema maneno haya maneno naambiwa mimi yako kwenye Qur'ani haya, mimi ndio nilokusudiwa kwa aya hii. Na hisi Mungu alivyoishusha aya hii, aliishusha kwa ajili yangu. Na kwa nini sio kwa ajili yake? Na aya yenyewe yazungumzia wale walioamini, lakini mioyo yao imekuwa migumu. Haujafika mahali kwamba wewe ulioamini sasa uwe mwenye kumwamini Mungu kweli kweli, kiasi kwamba Mungu akitajwa ushtuke kwa sababu umemwamini. Aya za Mungu zikitajwa utetemeke kwa sababu zimeshuka aya za Mungu, na uamue uwe tofauti na wale ambao hawakupewa Qurani. Mbona unafanana nao kila kitu? Wale ambao hawakupewa Qurani mbona unafanana nao? Wakidanganya nao wadanganya, wakizini na wewe wazini, wakiiba na wewe wewe na wao tofauti yenu nini? Hamsa umefika wakati Mungu umefika. Akaingia kwenye ile gofu, akaenda akakaa. Alipokaa katika ile gofu akisubi, akiwa anajiugulia, mara akasikia watu wanakuja, jamani, tujifiche kwenye gofu hili, tujifiche kwenye gofu hili. Mwingine anasema twende bwana, jamani, hivi ndio viwanja vya Fudhaili hivi, mwamjua? Ah bwana, twende tu bwana, Mungu atatunusuru. Bwana, Mungu kasema kwamba uchukue tahadhari hivyo. Hizi ndio zama wa muhimu, ajua hata mfalme katoa jeshi limemshinda. Wanasema yale maneno, wameingia kwenye lile gofu ambalo Fudhail naye akajificha mule. Aliposikia yale maneno akasema, ndivyo ulivyo wewe, waja wa watu wasumbuka kwa ajili yako wewe. Aisema nafsi yake, na kila mmoja miongoni mwetu na ajiseme, ndivyo ulivyo wewe, kazi yako wewe kuasi amri za Mungu wewe, kila mmoja wetu. Na mimi Mungu anijalie niseme hivyo. Wakaamua waingie, wakakubaliana walale mule mpaka kuche, kuliko kujitia kwenye hatari kutembea usiku kwa ajili ya kumwogopa Fudhail. Akasema, mpumbavu wewe, ambaye unawaogopwa na watu wakati Mungu yupo, wewe humwogopi Mungu, leo utakuwa mtumwa wa watu hawa. Akasema, akatoka ndani mule akasema, antumul yawma aminuna bin Fudhail, anal Fudhail, leo nyinyi msio na wasiwasi, Antum al-yawma aminuna min Fudhail, nyinyi leo mko katika amani, dunia ipumzike, haitosumbuliwa tena na Fudhail. Mimi hapa ndio Fudhail, mmetubu kwa Mungu leo. Angalia wale watu sijui walishtuka vipi walipoambiwa habari kama hizo, na akasema nitumeni chochote mnachotaka. Akawaletea vitu wakatumia pale, akasema msiwe na wasiwasi, mnataka mtembee usiku huu, Fudhail yenyewe ni mimi, twendeni nione atakayewagusa. Akawa anaona raha ya pili ya kufanya wema. Sasa anaona raha ya kufanya wema, akawasindikiza akawapeleka. Baada ya kuwapeleka wakawa wamevuka, wakawa hana wasiwasi. Sasa akasema sasa ni zamu yako wewe kuziba mashimo uliyoachimba. Fudhail kuanzia pale akageuka akawa anaitafuta Makkatul Mukarrama. Asema wewe ni kwenda maisha yako yaliyobakia utamalizia Maka ukimwabudu Mungu, huna adabu. Akatoka Fudhail yuaenda, kila akifika mahali ambapo alifanya tukio yualia, aswali, agaragara, anyanyuka, anza safari aenda. Akifika mahali hapa alifanya tukio, anaswali, analia, anagaragara, anafunga safari, anakwenda mpaka akaingia Maka. Lakini katika jambo ambalo hii ni bishara njema kwako wewe na mimi wote, kama tunataka kurudi kwa Mungu, angalia Mungu alivyompangia yule mtu, ile anataka kuruka kwenda kwa yule mwanamke akakutana na ile. Sasa sikiliza Mungu alivyomfanyia siku anaingia katika msikiti wa Maka, alipoangalia Kaaba ile kule akasema hawa ndio waja Mungu wanaofanana kwenda kule, mimi sitaki kwa dhambi zangu. Akaanza kuisuta nafsi, akataka ajizuie kuingia. Akaambia lakini ndicho ulichokusudia, nenda kwa nyumba ya Mungu. Anaiogopa kwa madhambi aliyokuwa nayo, lakini alipoingia tu akamkuta mtu anasoma Qurani pia, yuko kwenye swala asoma Qurani, akakuta yuko katika, anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema ya Muhammad, kuambia wale waja wako waliopetuka mipaka katika kuidhulumu nafsi zao, msikate tamaa na msamaha wa Mungu. Mungu yuwasamehe dhambi zote. Alidondoka chini, akaona hii nayo yanzungumzia mimi, Mungu ndivyo anavyonipenda hivi, kwa hiyo dhambi zangu sasa kusamehewa. Akapata moyo, akafanya tawafu, akafanya nini, akafanya ibada, akafanya ibada, akafanya ibada. Al-Fudhail ambaye alivuma mpaka watoto ukiambia Fudhaili huyo, kama hata kuoga oga, kama hata kunywa uji anywa, akabadilika akawa ni mtu mwingine kabisa kabisa. Kwa mpaka hapa tumethibitisha ile nafasi ya kwanza tulisema mtu aliyefanya dhambi zilizopetuka mpaka tukamdhania jambazi hawezi kutubu, huyo hapo katubu. Katubu tena, mpaka hapa tunakubaliana kesha tubu.
Ndio.
Lakini kilichobakia katika hadithi yetu ni kukuthibitishieni kwamba alipotubu kule si alikuwa jogoo kwenye ujambazi mpaka kaa anatisha. Sasa ukitubu huku nako ujue kwamba una ngwe ndefu mpaka nako upande mlima kama ule uliopanda. Naam, Fudhail, huu ujambazi tufanye kukuhadithia wewe leo, lakini uchaji ndio uliotawala katika historia yake. Alikuwa mchaji wa hali ya juu mpaka waandishi waliokuwa wakubwa wa dini wakitaka kufafanua mishkeli iliyomo katika dini hutumia maneno yake yeye. Elimu jinsi alivyozama upande wa pili, alizama baada ya kumcha Mwenyezi Mungu mpaka mfano ukiuliza subira nini? Subira nini? Sasa kwa wataalamu wa elimu ya dini hata wa kizungu huwa kuna maneno linatamkwa kilugha liko hivi, lakini kitaalamu wenyewe wanasema kitaalamu neno hili lina maana fulani. Sasa wasomi wa dini wakitaka kuizungumzia subira kitaalamu huwa wanaona maneno yao hayatoshi mpaka wamtafute Fudhaili, yeye alisemaje aliporudi kwenye uchaji. Takwa ni nini? Takwa ni kitu fulani, lakini Fudhaili alivyozungumza takwa ameizungumza hivi, hajajogoa upande wa pili. Hivyo ndivyo alivyokuwa, na si hivyo mpaka maulamaa wakawa wanamsifia. Tutaje baadhi ya mambo ya maulamaa waliomtaja baada ya yeye kutubu. Na tukisema hivi tunamaanisha yeye mwenye kutubu, yeye mwenye safari ya kutubu, kwa kiasi ulivyopata mlima wa maasi unatakiwa upande mlima wa uchaji. Usiishie ukawa pale pale chini chini kwa wenzako ambao hajafanya dhambi kama ulizofanya wewe. Amesema Fudhail, anasema Sufyan ibn Uyaina, anamsifia, anasema Fudhail thiqa. Fudhail ni mtu thika, yani mtu wa kuaminiwa, ukomo wa kuaminiwa. Na Ujaili al-Kufi pia akasema kwa ni thiqatun mutaabidun rajulun salih. Unamuuliza kuhusu Fudhail, Fudhail ni mtu wa kuaminiwa, thika, ambaye hasemi uongo hata kidogo, mutaabidu, mtenda ibada kwa ukomo wa juu, rajulun salihu, mtu ambaye alikuwa mwema. Kila ukimuuliza utamkuta huko hivyo, anatajwa kama hivyo. Anasema Abdullah al-Qawariri, yasema afdalu man raaitu, afdala man raaitu, mbora wa watu niliyowahi kuona na jicho langu nikamuona kwamba ni mtu bora. Minal mashaikhi, miongoni mwa mashekhe, Bishr bin Mansur, ni Bishr bin Mansur wal Fudail bin Iyad. Watu wacha Mungu wa Mungu kabisa ambao niliwahi kuwaona katika maisha yangu ni hawa wawili. Amtaja Fudail bin Iyad pia. Na Rashid anasema ma raaitu minal ulama ahyaba min Maliki wala arwaa min al-Fudail, ambaye sijawahi kuona alim katika maulama ambao wamewapita wote katika kuheshimika kama vile Malik, na sijaonapo alim miongoni mwa maulama ambaye mwenye kuchunga mipaka ya Mungu kama Fudail ibn Iyad. Haitham bin Jumail anasema samitu Sharikan yaqulu lam yazal likulli qaumin hujja. Huyu ni Sharikan amesikilizwa na Huthaim, anasema hakuna umma wote ila Mungu humsimamisha mtu ambaye ni hoja. Yani umma wote wa watu, kama hapa Tanzania lazima kuna ambaye kasimama, huyo ni hoja, akisema watu wote wanakiri. Kama tuseme mfano mamufti wetu jinsi walivyo, ni mchukue mufti ambaye ameshatangulia, ni mtaja ambaye keshatangulia mbele ya haki, Sheikh Mufti Hemed bin Juma. Hata wale waliokuwa wakimpinga zama zile leo wanacheza kaseti zake. Kwa namna fulani ni hoja ya namna fulani. Katika kila zama kunatokea watu kama hivyo. Ahmad bin Hanbal alikuwa ni hoja katika zama zake, pale palipotokea mishkili yeye ndio aliitatua. Abu Hanifa na wengine. Sasa anasema Haitham bin Jumail, samitu Sharikan, nimemsikia Shariki akisema lam yazal likulli qaumin hujja, hakuna umma wote ila kuna mtu ambaye ni hoja, yani akizungumza hoja za watu wengine zavunjika ila hoja yake yeye katika zama zake. Wa inna Fudaila ibn Iyad hujjat ahli zamani, hakika Fudail yeye ni hoja katika watu wa zama zake. Miongoni mwa watu waliotubu katika njia yake huyu Fudail ni Harun ar-Rashid. Mfano tuulize sasa hivi, tuangalie katika umma waliokuwepo sasa hivi, twaweza kumpata mtu ambaye aswali rakaa 100 kwa siku? Inawezekana wapo, lakini wachache kweli kweli, na sijui kama wadumu nazo. Kama wapo ni wale ambao Mungu kawaficha, kwa sababu kuna watu wake ambao wanawaficha wasijulikane. Kama atakuwepo kama hao, wategemea rais yoyote katika rais katika zama za leo awe anaswali rakaa 100 kwa siku? Ni jambo ambalo tuliona. Lakini Fudhail alimtengeneza Harun ar-Rashid akawa yuaswali kwa siku moja rakaa 100. Kwa usiku mmoja swali rakaa 100. Na alikuwa ndio kiongozi mkuu na dola yake ilikuwa ni kubwa kuliko sababu ile Jaziratul Arab yote, Iraki, Iraki, Saudi Arabia, Yemen, vile vyote vilikuwa chini yake yeye, akawa na swala rakaa 100. Lakini Ibn Mubaraka anasema innal Fudhaila sadaqa Allah, hakika Fudhail alimkubali Mungu, akakubali maneno yake kwa ni ya kweli. Fa ajara alhikmata ala lisani, Mungu akawa anapitisha maneno ya hikma katika ulimi wake. Hakika Fudhail ni mtu peke yake ambaye elimu yake ilinufaisha watu. Lakini si hivyo, Fudhail amekuja kutajwa kwamba ni katika Abdal. Abdal ni watu gani? Abdal imepokea katika hadithi kutoka kwa Anas radhiallahu anhu marfuan, Annal abdala arbaun, kwamba badili abdali ni watu ambao waletwa badala ya watu wengine. Yani kuna watu ambao wako katika dunia kwa ajili ya kuongoza watu. Akifa huyo, Mungu anaona ulimwengu asiuache hivyo hivyo, amleta mtu mwingine awe badili ya yule kwa ile huduma aliyokuwa akiitoa. Sasa kuna hadithi ambayo imepokea kutoka Anas radhiallahu anhu marfu'an kwa Mtume Muhammad kwamba al-abdalu arbaun, kwamba maabdali katika dunia ni 40. Katika wanaume wa arbauna mraa, na maabdali wa kike pia ni 40. Kullama mata rajulun, kila afapo mmoja wapo katika huwa maabdal, abdalallahu rajulan makana, Mungu hubadilisha kumleta mwingine ashikile nafasi ile huduma isikose wa kuweza kuihudumia. Wa idha matat imraa, na akifa katika maabdali mwanamke, basi Mwenyezi Mungu huleta badili mwingine pale. Sasa anasema mmoja katika watu ambaye ni Ibn Mubarak, ambaye Ibn Mubarak naye habari zake nzito. Tukikutajia Ibn Mubarak ni mtu ambaye anatisha katika mambo yake. Ibn Mubarak yeye alikuwa akienda hija, ndio hao mashirika ya kuhijisha yaangalia, akienda hija akusanya kikosi cha watu, anachukua mali zao zote, sasa ngojeni waekeeni, anaziweka mfukoni mwake, wanakwenda hija labda tu 20 30. Wakifika kule ampa kila mmoja, akifika kule Maka ambaye wewe ulipa shilingi ngapi, anampa ili anunue vitu vyake. Wananunua, ananunua, akirudi anachukua wao wanajua kwamba wametumia hela zao. Baadaye Ibn Mubarak anatoa mfukoni vile vile vifuko vyao alivyofunga kama vilivyokuwa, anawarudishia. Kumbe hija yote ile kaitumia yeye kutoka mfukoni kwake kwa kikosi kizima alichofuatana nacho. Ndio alivyokuwa Ibn Mubarak. Na alikuwa akisema, lau si wacha Mungu wenye kufanya ibada ambao hawana uwezo, mimi nisingefanya biashara. Kwa hiyo akawa anafanya biashara ili apate mali awasaidie watu wenye kumtaka Mungu katika sura kama hiyo. Sasa Ibn Mubarak ndio anasema ma baqiya minal abdali fil hijazi ahadun illa al-Fudail, hajabakia katika abdal hao wanaokuja ili kuziba mapengo ya wacha Mungu kama huo katika mji wa Hijazi illa al-Fudail bin Iyadh, illa Fudail bin Iyadh. Huyu ni mcha Mungu ambaye alipokuja kuwa mcha Mungu alifuta kila kile alichokitenda kule nyuma mpaka hivi sasa yafika sifika yeye kwa uchaji. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama Fudail, na Mungu atujalie tuzibe mapengo tuliyotenda, na asitoke mmoja wetu kukata tamaa kwamba eti kwa dhambi zake alizozifanya hawezi kusamehewa, kwa sababu Mungu yasamehe madhambi yote, na huu ni mfano mzuri wa Fudail.
Amin.
Ututoe mashaka na wote tutubu kwa Mungu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.